Unabii, unabii, unabii. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 2021, Prophet Nicolaus Suguye akiwa madhabahuni ndani ya kanisa la WRM aliwaeleza waumini ya kuwa anaona kiongozi mkongwe wa kisiasa katika nchi za Afrika Mashariki akiwa anabeba mizigo anasafiri, na kusema si Burundi wala si Tanzania lakini Kenya. Na haya yalikuwa maneno ya Prophet Nicolaus Suguye.
Nimemaliza ibada ya kwanza, lakini bado nikawa naendelea kuona huyu kiongozi wa kisiasa ambaye namuona tena kila nikisimama kwenye madhabahu, ambaye yupo katika nchi za Afrika Mashariki,
In the first service, but I continued to see this political leader that I saw again is also on the altar. He's in the Eastern African countries, but not in Tanzania.
lakini sio Tanzania. Ni mtu mzima, amebeba mabegi
He's an elder person. He's carrying bags on the back and traveling, not in Burundi.
mgongoni, anasafiri. Sio Burundi, lakini Kenya. Ni safari ya kutokurudi tena duniani.
It's the journey of not returning on earth.
Tunaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwake, lakini ya shetani yapotee.
We pray that the will of God be fulfilled upon him, but of the devil should be lost.
Ni mwanasiasa mkongwe,
An elder politician, an elder one.
mtu mkubwa.
Prophet Suguye aliendelea kusema ni safari ambayo hatarudi na Mungu amempa nafasi ya kutengeneza maisha yake, maana amepewa muda na Mungu. Ni mwanasiasa mkongwe. Kumbuka alisema si Burundi wala si Tanzania lakini Kenya.
Niliwaambia asubuhi kwamba safari yake sio ya haraka,
That his journey is not a quick one.
ina muda kidogo, lakini huo muda ambao amepewa ni wa kutengeneza, ni wa kujitengeneza na Mungu.
It has a bit of time, but the time that is to make up, is to make up with God.
Anytime,
Muda wowote, muda wowote, as I speak,
anytime ninapoongea asione kama ana muda mwingi wa kuishi, anatakiwa atengeneze na Mungu, safari iwe salama.
he's supposed to make up with God that the journey is well.
Kumbuka Prophet Suguye alisema nimepanda madhabahuni naona tena mwanasiasa mkongwe anabeba mizigo anasafiri.
Nimemaliza ibada ya kwanza, lakini bado nikawa naendelea kuona huyu kiongozi wa kisiasa ambaye namuona tena kila nikisimama kwenye madhabahu, ambaye yupo katika nchi za Afrika Mashariki,
In your first service, but I continued to see this political leader that I saw again is also on the altar. He's in the Eastern African countries, but not in Tanzania.
lakini sio Tanzania. Ni mtu mzima, amebeba mabegi
He's an elder person. He's carrying bags on the back and traveling, not in Burundi.
mgongoni, anasafiri. Sio Burundi, lakini Kenya. Ni safari ya kutokurudi tena duniani.
It's the journey of not returning on earth.
Na ilipofika tarehe 21 mwezi wa 4 2022, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitangaza kifo cha rais mstaafu wa Kenya ndugu Mwai Kibaki.
To them we say that while Emilio Mwai Kibaki is no longer with us in body, his spirit, legacy, values, and ideals live on in each one of us and in the limitless ways that he made Kenya immeasurably better.
Former Kenyan President Mwai Kibaki, who served as Kenya's president from 2003 to 2013, has died at the age of 90. Kenyan President Uhuru Kenyatta has ordered a mourning period to honor Kibaki, during which flags will be flown at half-mast.
Mwai Kibaki was inaugurated as president in 2002 after a landslide election victory. A unified opposition made it possible to defeat the then president Daniel Arap Moi after 24 years of what was seen as Moi's autocratic rule.
Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Kenya yaomboleza kifo cha rais wa tatu wa nchi hiyo Mwai Kibaki.
Rais wa awamu ya tatu wa Kenya Mwai Kibaki ameaga dunia. Akitangaza kifo chake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kipindi cha maombolezo ikiwa ni pamoja na kupeperushwa kwa bendera nusu mlingoti hadi mazishi yake yafanyike.
Maneno ya Prophet Suguye, naona mwanasiasa mkongwe anabeba mizigo, anasafiri, hatarudi.
Nimemaliza ibada ya kwanza, lakini bado nikawa naendelea kuona huyu kiongozi wa kisiasa ambaye namuona tena kila nikisimama kwenye madhabahu, ambaye yupo katika nchi za Afrika Mashariki,
The first service, but I continued to see this political leader that I saw again as I was on the altar. He's in the Eastern African countries, but not in Tanzania.
lakini sio Tanzania. Ni mtu mzima, amebeba mabegi
He's an elder person. He's carrying bags on the back and traveling, not in Burundi.
mgongoni, anasafiri, sio Burundi, lakini Kenya. Ni safari ya kutokurudi tena duniani.
It's the journey of not returning on earth.
Rais wa Kenya ametangaza siku za maombolezo za rais huyo mstaafu wa Kenya.
Rais wa awamu ya tatu wa Kenya Mwai Kibaki ameaga dunia. Akitangaza kifo chake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kipindi cha maombolezo ikiwa ni pamoja na kupeperushwa kwa bendera nusu mlingoti hadi mazishi yake yafanyike.
I'm here today to share the deep grief of our brothers and sisters in Kenya following the passing of former President Mwai Kibaki.
For us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela.
Na Biblia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4:13 hadi 18 inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Prophet Nicolaus Suguye na kanisa zima la WRM linaungana na Wakenya na Wanaafrika Mashariki wote katika kipindi hiki cha maombolezo ya mwanasiasa mkongwe na aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki. Mungu ajuaye tulikotoka, mahali tulipo na tunakoelekea, awape hekima na ufahamu katika kumjua yeye na kukumbuka kuhesabu siku zetu zilizobaki hapa duniani ili tuishi kwa kumpendeza yeye Mungu. Mungu ibariki Kenya. Mungu ibariki Afrika Mashariki, na Mungu ibariki Afrika yote na dunia nzima. Amen.